Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikupigia baba simu, kuna mdogo wangu wa kiume. Alinipigia simu kwamba ataniua.
Atakuua.
Ndiyo.
Kwa nini akuue?
Sijajua sababu ni nini. Ameniambia unajifanya unaomba sana, unaninyima hela.
Wewe ndo unamnyima hela.
Ndiyo. Nikamwambia sababu ni nini? Unanidai au wewe nakudai? Akaniambia hapana. Sasa nikachukua jukumu la kumpigia rafiki yake.
Rafiki yake ambaye yuko naye.
Ndiyo, mtoto wa babangu mdogo. Akaniambia sister, tusamee kwanza.
Tusamee kwanza.
Ndiyo. Akasema kuna kipindi tumesafiri kwenda Dar, tulienda kwa mganga.
Walienda kwa mganga.
Ndiyo. Kwa hiyo mdogo wangu akaambiwa na yule mganga haitawezekana.
Mdogo wako akaambiwa na mganga haitawezekana apate utajiri.
Haitawezekana. Ndiyo. Kwa hiyo baadaye akawa amekaa,
Kwa nini asipate? Haiwezekani.
haiwezekani kwa sababu ameambiwa kuna dada yako anaomba sana.
Anaomba sana.
Ndiyo. Akaambiwa kwenye familia mama yako sidhani kama tutapata mtu. Kwa hiyo wakawa sasa
Sikiliza, kumbe ukiwa muombaji hata familia ya kwenu wakituma roho unaweza ukabeba familia nzima. Kumbe ukiwa muombaji hata ulikotoka watajua ni balaa. Akaambiwa
akaambiwa haitawezekana.
haitawezekana.
Ndiyo. Kwa hiyo tena akajaribu kumpigia mganga mwingine ni Manga. Kwa hiyo akaenda Nemanga.
Wakaenda Nemanga.
Ndiyo. Akaambiwa ndiyo, mdogo wangu, mtoto wa babangu mdogo.
Anayekwambia ni huyu sasa.
Wakasema mganga akamwambia hii kitu haitawezekana.
Haitawezekana.
Haitawezekana. Ndio sasa akaja akawa sasa na hasira.
Ana hasira.
Ndio. Niambia kwa nini sasa wewe unaendaga kwenye makanisa? Kwani wengine wanaendaga nani? Kwani si wanaombaga tu na kuna washirikina kule waliojiunga Freemason wako kule, wanaenda kwa waganga wako kule. Mbona wao mambo yao wanaenda vizuri? Mbona wasikataliwe kama sisi tunavyokataliwa? Kwa nini unaendaga huko kiushini? Unaacha makanisa huko unaenda kiushini?
Wewe.
Ndio baba.
Kwa hiyo hapa ni balaa.
Kwa hiyo akasema kwamba mbona wanaendaga waganga, wanaendaga Ndio.
Yaani waganga wanaenda kule.
Akasema kwa nini wewe? Kwani hapa hivi nyumbani Ngaramtoni umezunguka, umekosa kanisa mpaka uende kiushi?
Kiushingu na nini?
Mimi nimemuuliza kwani kanisa limekufanyaje? Akaniambia una kelele sana, nitakuchoma kisu, nitakuua, utamfuata babako na mamako. Nikamwambia mimi sitakufa, mimi ni mwana wa Alfa na Omega. Utakufa wewe, tutakuzika wewe.
Kwa ile maombi tuliomba siku ile imewafikia.
Ndio baba.
Sasa hafi huyo. Hafi huyo. Hutakufa wewe. Nafungua miguu yenu leo ielekee kwenye utukufu na baraka. Sema fire! Sema fire! Kumbe hii madhabahu ina vita eh? Kumbe hii madhabahu ina vita eh? Kumbe kuna madhabahu watu wanaenda ni kawaida. Kumbe kuna madhabahu watu wanaenda kujificha. Maji kawaida, vitu vya kawaida. Kumbe hapa sio kawaida. Nataka niseme yeyote anayenisikiliza atakuwa fire aliko, atakuwa fire aliko. Kumbe nimegundua kuna watu wanakwendaga kwenye maombi, yani mtu amefanya na ushirikina anaenda kuleta maji yake, kumbe ni ushirikina. Hatusemi huduma ya mtu. Tunasema watu wanaoongea. Na aliyeongea hapa sio Pendo, ni mtu anayemtishia maisha kwamba atafanyeje? Atamua. Kwa nini amuue Pendo? Anamwambia hilo kanisa unalokwenda ni balaa. Kila sehemu tukienda vitu vyetu haviendi. Na tunaambiwa dadako ana kanisa analoenda. Kwa nini anaenda huko? Kaka mdogo wake anamwambia rudi kwenye kanisa letu la mama mwanzoni. Nataka niseme yuko mtu mmoja atakuwa nongwa mbele ya wachawi, atakuwa nongwa mbele ya maadui, atakuwa nongwa mbele ya kila roho ya mauti. Nasema kupitia wewe familia ya kwenu imeokoka, familia ya kwenu imeshinda. Kupitia wewe familia ya mama yako hatafanya ushirikina. Sema amina kama unabarikiwa Bwana. Kwa mfano kama angemnye Mungu amefichua, alimfuata mpaka mahali alipokuwa anaishi akakuta hayupo. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi nilipomtamkia hama Ngaramtoni. Walipofika nyumbani kwake mtu hayupo, wanamtafuta hayupo. Nasema Bwana atakuficha, utatafuta utapatikana. Miguu yako itaelekea kwenye ushindi. Kalia mtu amekaa pe, hautapatikana. Bwana atakuficha, Bwana atakubeba kwa mbawa zake. Sema amina kama unabarikiwa. Kwa upako wa leo naongeza hatua zako.
Amina dadi.
Nenda, ana mambo mengi. Sitaji kwa ajili ya kuokoa muda.